Mtazamaji, tunaendelea na Sema na Citizen. Kwa sasa hivi kama sikosei, ni mida ya saa 4 dakika 26 saa zetu za Afrika Mashariki, na naelekea moja kwa moja alipo Crispin Otieno ambaye naona kwamba amezungukwa na wanahabari kutoka vyombo tofauti tofauti na wanahabari wa taaluma tofauti tofauti ambao wako tayari kuzungumza, ikiwa swala ni moja tu, uhuru wa kazi yao. Crispin Otieno, kwako. Naam.
Na hapa nilipo nipo katikati mwa mji wa Kisii na wanahabari kutoka vyombo vya habari mbalimbali nchini. Hapa nilipo unavyotizama hapa, wamejitokeza kwa idadi yao siku hii ya leo kama njia mojawapo tu ya kuungana na wanahabari kote nchini kuhusiana na madhila ambayo wanapitia mikononi mwa serikali na vile vile maafisa wa polisi. Wengi hapa wamefika hapa wakiwa na mitambo ama vile vitu ambavyo wanatumia wakati ambapo wanapeperusha matangazo yao. Nataka tu kuzungumza nao hapa, nikianza na huyu hapa, tuambie anaitwa nani, alafu atuelezee tu umuhimu wa siku hii ya leo kwa wanahabari, tutarajie nini?
Mimi ni Haraka Matara, mwenyekiti wa kitaifa wa shirika la Kenya Correspondents Association. Tuko hapa leo kuonyesha mshangao wetu kwa sababu tumelengwa na watu fulani na makundi fulani ambayo si hayakubaliki, na pia wakati mwingine na maafisa wa polisi tunapotekeleza wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba tumeweka serikali pamoja na jumuiya ama jamii ili kuwajibika katika mambo yao kwa wananchi. Leo tuko hapa pia kudhihirisha wazi kwamba sisi si watu ambao tunavunja sheria, lakini tunazingatia sheria. Inashangaza kwamba kuna makundi fulani ambayo huwa yakiona tukitekeleza kazi yetu kwamba wangependa kutuumiza. Hatutaki, na tunasema kwamba sisi ni watumwa na watumwa lazima waheshimiwe. Tutazungumza mengi kwa sababu hii ni siku yetu na ni rasmi, kwa sababu tumefahamisha serikali kwamba leo tunataka kuonyesha vile tunavyotekeleza wajibu wetu bila kuingiliwa.
Asante sana. Pia tunao wengine hapa, hebu tuambie wewe tutarajie nini kutoka hapa, tutakuwa tukielekea wapi? Hebu tupea taswira kamili.
Kwa majina mimi naitwa Sami Omingo, mimi ni mpiga picha katika shirika la Standard. Vile vile nimejiunga na wenzangu hapa waarifu maafisa wa polisi na yale magenge ambayo yanakabiliana na waandamanaji katikati ya mji wa Kisii kwamba si vyema wanatufanyia, manake unapata wakati mingi wanatuzuia kupiga picha ama kuchukua taarifa za wale ambao wanaandamana. So kutoka hapa sisi tunaelekea katika ofisi ya kamanda wa kaunti ya Kisii, kamanda wa polisi, tuweze kumwambia yale ambayo tunapitia kama wanahabari. Vile vile tutaweza kuenda katika ofisi ya kamishna wa kaunti ya Kisii ambapo pia tunaweza kuzungumza naye yale ambayo tunapitia kama wanahabari. Na zaidi nawaambia yale makundi ambayo yanahangaisha waandishi wa habari na vile vile wale maafisa wabaya. Hata hivyo si wote ambao ni wabaya, lakini kuna wale wachache. Tunataka kuambia kwamba sisi hii ni kazi yetu na sisi hapa ni watumwa na sisi tunafanya kazi ya kutangazia wao habari. Yeah.
Asante sana. Naam, pia tumekuwa tukiona misururu ya maandamano kote nchini. Wanahabari ni miongoni mwa watu ambao wamelengwa zaidi. Unazungumziaje kuhusu kauli hiyo?
Shukran sana mwenzangu Chris kwa kunipatia hii fursa. Ni kweli kuwa polisi na wanahabari tumefanya kazi kwa miaka mingi pamoja, na polisi ni ndugu wetu na sisi ni ndugu wao, so tunafanya kazi moja kwa moja. Kwa mara mingi tumeweza kufanya hii kazi wanahabari na askari pamoja, lakini wakati huu tunaambia askari namna hii, wakuwe na heshima kwa vyombo vya habari na wanahabari. Tumekuwa na heshima kwao miaka mingi, hatutaki tuweze kuwa na ule mtafaruku na wao. Tungependa kuwa tuwe kitu kimoja, sababu hata kwa wakati wa maandamano tunasimama upande moja, inamaanisha tuwafanya pamoja. Na kitu kingine nataka kusisitiza, lile shirika la National Government Advertising Agencies linalotumika kupiga vyombo fulani vya habari, tunataka hivi serikali hiyo kitu ifutuliwe mbali, Na kama kuna adverts zinapewa kwa vyombo vya habari, tunataka tukiona vyombo vyote vile vinao uwezo vikipewa hizo adverts, sababu hiyo ndio kitu tena tumeona serikali inatumia kupiga vyombo vya habari, na tutataka hivyo tena.
First and foremost, my name is Ndemo Steven, and as journalists, we are here triggered by the shooting of Catherine Kariuki last week, a journalist who was in the line of duty. We have a few questions to the government and the police. Question number one, a journalist was fully kitted in their full work regalia. How comes they were shot, whereas we are told that our police are proficient? Question number two, it was on bright daylight and the journalists were there in their numbers, but we had a mistaken identity. What mistaken identity takes away the journalist who is in the line of duty? We call for speedy results and investigation from the police. Lastly, as journalists, we have always known that we have been known to be balanced and to be neutral. But more importantly, the government must know that we stand for the truth. And in the line of our truth, let them not mistake it that we have taken sides or we are against the government. We are in the line of duty and we are ready to collaborate with the government, provided they respect us in the line of duty. And that is our clarion call today as journalists of Kisii County.
Ya, shukran sana. Mi naitwa Brian Sagini, mwanahabari katika runinga ya Getembe. Pia ningesema kwamba katika kutekeleza wajibu wetu kama wanahabari, tunataka usalama na pia usalama wa vyombo vyetu. Tumeona kwa masiku za karibuni, tumeona kwamba askari pia goons wengi wametarget wanahabari sana, lakini tunasema kwamba sisi tunatekeleza wajibu wetu, na ndio maana tulienda shule kuweza kufanya kazi yetu, kuelimisha, kujuza na pia kufahamisha watu bila kuongeza wala kutoa lile lolote, na pia bila kuwa na mzunguko ama pia bila kuwa na ule mwegemeo kwa upande wote, iwe ni serikali ama iwe ni the goons ama iwe ni nani. Sisi tunasimamia mwananchi, na ndio maana tumekuja leo kusimama na wenzetu.
Nataka kusikiza kutoka kwa mwanadada huyu ambaye pia ni mwanahabari mwenzetu. Tuambie unaitwa nani, alafu wewe tutarajie nini na mapendekezo yako labda kwa serikali.
Kwa majina naitwa Becky. Ningeomba serikali watupe security tight juu sisi ni journalists. Sisi si criminals na tuhitaji kusumbuliwa ama kupigwa in any way. Tunataka security kama journalist. Asante.
Jina langu ni Eric Bosire, mhariri katika runinga ya Etaya. Kile ambacho mimi naweza sema, pengine hawa polisi tunawalaumu sana, lakini mimi naweza sema shida kubwa ni kwa sababu wale wakuu wa polisi ambao wamesoma wanafahamu hizi articles hawana shida na sisi. Mimi naweza sema labda hawa polisi ambao tunawalaumu wengine maybe hawana ufahamu of the articles of the constitution that protect the freedom of the media. Vile vile naweza sema wale wakuu wa polisi, wakati malalamishi yameletwa pale, wacha tuone haki ikitendeka. Tumeona journalist Gaitho akikuwa abducted, tumeona journalist kule Nakuru akipigwa risasi, lakini kufikia sahii hatujui ni nini ambacho kitatendeka. And I want to thank the Kenya Union of Journalists, Media Council of Kenya na wale wote ambao wamefanikisha hii siku, waendelee na moyo huo huo, na wanahabari wapewe uhuru wao wa kufahamisha Mkenya kile ambacho kinajiri. Sisi hatuna ubaya na serikali.
Naam. Naam, ulivyosikia hapo ndio taswira kamili katikati mwa mji wa Kisii. Wanahabari hawa watakuwa wakifanya maandamano ya amani katikati mwa mji huu, kisha watakuwa wakielekea katika ofisi yake kamanda wa kaunti hii Charles Kases. Vile vile watakuwa wakizuru katika ofisi yake kamishna wa kaunti hii kuwasilisha malalamishi yao. Kwa hivyo ni hali ambayo inasikitisha katika tasnia hii ya wanahabari. Tutakuwa tukiandamana nao na vile vile tutakuwa tukiangazia jinsi hali itakavyokuwa katika mji wa Kisii na maeneo mengine katika taarifa zetu za hapo baadaye.
Naam, shukran sana Crispin Otieno na maoni ambao ni mseto kutolewa kwa wanahabari wakisema maisha yao pia ni muhimu sana na hawana kosa.